Kuna mambo matatu Mungu amenifunulia. Ya kwanza ni kuhusu afya. Nimekuwa nikiambia wenzangu, mtu kama hajalazwa hospitalini wiki, mwezi, mwaka, huyu mtu hata akiwa anatembea akiwa mzima na afya, hajuagi umuhimu wa afya. Hakika unapojihisi una afya nzuri katika mwili wako, licha zile changamoto zingine, kuwa na la kumshukuru Mungu. Ya pili ni kuhusu uhuru, freedom. Kuwa na uhuru. Na namshukuru Mungu kwa sababu kama vile Yesu alisema, mtakapojua ukweli itawaweka huru. Huu ukweli nilipopata kujua katika neno la Mungu, leo imeniweka huru. Na mkinaweza kuniangalia mnaona niko huru tu. Lakini la mwisho kuhusu sasa yale nachukua kupitia yale nayopitia kuhusu haya yote. Najua kila kitu kimetengewa sana wakati chini ya jua, kama anavyosema mhubiri. Na haya yote yatakapopita, basi nina matumaini pamoja na nyumba yangu, kama alivyosema Yoshua, mimi na nyumba yangu tutamtumikia. Tutamuona. Ayubu alisema nilikuwa namsikia, lakini sasa namuona. Najua nina matumaini ya kukutana na huyu Yesu baada ya kumaliza haya yote.